Habari za asubuhi ndugu zangu. Habari za asubuhi. Asanteni sana kwa kujitokeza katika jambo letu kubwa la leo. Tumewaita hapa kwa sababu tulitaka mshuhudie na mtusaidie kufikisha taarifa kwa wadau na mashabiki wetu kuhusiana na kile ambacho tunaenda kukifanya. Mnaweza mkaona hapa kwenye meza kuu nipo na viongozi kutoka taasisi mbalimbali. Tunaye hapa CEO kutoka kwenye timu yetu ya wanawake ya Singida Fountain Gate Princess, lakini pia tunaye kiongozi kutoka kwenye taasisi ambayo nitaitambulisha hivi punde. Tumekusanyika hapa kwa sababu ya mradi ambao timu yetu ya wanawake inaenda kusaini leo hii makubaliano maalum ambayo inaenda kuangazia masuala ya usawa wa kijinsia. Tumefuatwa michezoni. Watu wa usawa wa kijinsia, wanaharakati wamekuwa wakifanya shughuli nyingi za kuhakikisha wanaleta usawa wa kijinsia katika maeneo mbalimbali. Na sasa sisi watu wa michezo tumefikiwa, na kwa bahati njema sana timu yetu ya Singida Fountain Gate Princess ambayo kwanza hatujawahi kuiongelea popote, na hii ni fursa kwa mara ya kwanza tunasema ya Fountain Gate Princess inaenda kuwa timu yetu ya wanawake kutokana na namna ambavyo tumeshaingia katika wigo wa Fountain Gate. So tunaye hapa kiongozi kutoka kwenye taasisi ya Raising Up Friendship Foundation, kwa kifupi ni RUFFO. Hawa wanahusika na masuala ya usawa wa kijinsia. Atatueleza mradi ukoje na kwa nini Fountain Gate Princess yuko hapa. Madam Hilda Ngala atatuambia kinagaubaga. So bila kupoteza muda nimkaribishe, mtamsikia anasema nini, lakini pia tutasikia afisa mtendaji mkuu kutoka kwa timu yetu ya wanawake Mr. Kevin Shabani, naye tuko naye hapa, mnamuona hapo, naye atazungumza amepokeaje mradi huu, kisha tukio la kusaini litafuata mwishoni. Karibu sana Madam Hilda.
Asante sana. Habari zenu waandishi wa habari. Kama alivyosema msemaji hapa, klabu ya soka ya Singida Fountain Gate na klabu ya soka ya Fountain Gate Princess kwa kushirikiana na shirika la Raising Up Friendship Foundation, kwa heshima kubwa leo tunapenda kutangazia umma kwamba tunazindua mradi wetu wa usawa mpirani. Mradi huu ni mradi ambao una lengo la kuweka usawa wa kijinsia kwa wanawake na wanaume niseme ambao wanashiriki katika soka. Imeonekana mara nyingi kwa miaka mingi sana soka imekuwa ni mchezo wa wanaume, na lakini kwa miaka ya karibuni soka imeingia kwenye nao sasa hivi imekuwa kwa wanawake pia. Lakini imekuwa ni shoko kwenye jamii yetu kwa sababu kila mtu anamtegemea mwanamke awe mpishi, awe mke, afanye kazi nyingine yoyote, lakini mpira imeonekana si sehemu ya mwanamke. Kwa hiyo kumekuwa na changamoto nyingi za wanawake kukubalika, lakini na mila na desturi kukataa, na jamii kuona kabisa kwamba hili swala sio la wanawake. Kwa hiyo kwa kuona hilo, Fountain Gates, Singida Fountain Gates pamoja na Raising Up Friendship Foundation tukaona kwamba tuje na mradi wa usawa mpirani. Kama nilivyosema, historia inaonyesha kwamba kumekuwa na maligi mengi, michezo mbalimbali ambayo imekuwa ikifanywa na wanawake wamekuwa wakishiriki, lakini usawa wao tukiangalia kwenye masuala ya malipo, kwenye masuala ya kunegotiate, kwenye masuala ya ile tu mashabiki kuwatambua wanawake, lakini jamii kuona mchango wa mwanamke kwenye swala zima la mpira. Kwa hiyo mradi huu wa usawa mpirani utakuwa na mambo mengi ikiwemo masuala ya mentorship, yani kuwakuza mabinti, masuala ya afya ya akili, masuala ya kuwapa elimu ya life skills, yani elimu ya maisha, lakini vile vile kuona mpira kwamba ni sehemu ya kipaji chao. Sisi RUFFO kwa kupitia mradi wetu wa Nina Kipaji na ambao tunafanya na watoto na mabinti wadogo, hawa ni mabinti ambao wanahitaji mwongozo, wanahitaji kuongozwa, lakini vile vile kuwekwa kwenye usawa na jamii ione usawa huo na iweze kuwasapoti mabinti ili waweze kucheza mpira vizuri. Mradi wetu huu umeanza na Singida Fountain Princess ambao wao ndio hasa tunaanza kufanya nao na ndio watakuwa na mradi wetu mkubwa, lakini tunategemea pia mradi huu kuufanya na kwenye club zingine za wanawake. Lengo ni lile lile tu, kuhakikisha kwamba kuna usawa katika masuala mengi, kama ambavyo tunaongelea masuala ya usawa wa kijinsia kwenye masuala mbalimbali, ambapo kundi hili dogo la wasichana ambao wanacheza mpira wa miguu ni kundi ambalo limesahaulika. Basi mradi huu utakwenda kuondoa hiyo gap iliyokuwepo na kufanya mabinti hawa waweze kupata usawa huo na kuweza kupata Haki zile ambazo wanaume wanazipata kwenye mpira na wenyewe waweze kuzipata pia, kwa sababu wote wanaletea taifa letu sifa, wote wanachangia katika swala zima la mpira na wote wanaonyesha kabisa ni kwa namna gani wanaweza kutumia vipaji vyao kama kipato chao. Asante.
Usawa huku pia watangazia maeneo ya malipo, wanataka kupiga kelele kuhusu malipo, watoto wa kike walipwe pesa za kutosha, lakini pia wadau kama wadhamini. Mkiona timu kama Singida Fountain Gate, ukiangalia wadhamini ni wengi kweli kweli, lakini timu nyingi za wanawake mkifanya research hata wadhamini inakuwa sio wengi, kwa sababu labda wanaona hakuna biashara. Kwa nafikiri mradi huu ni mradi mzuri na umekuja wakati sahihi ambapo sisi kama Singida tuna mipango mingi sana na timu ya wanawake na tunataka tutoe mfano kuonesha kwamba timu za wanawake zina umuhimu wake. Kwa hiyo nafikiri ni jambo zuri. Tuende tukamsikie kiongozi Kevin ambaye ni afisa mtendaji mkuu, huyu ni CEO wa timu yetu ya wanawake. Yeye amekuwa huko, anajua changamoto nyingi za timu yetu ya wanawake. Kwa ataeleza amepokeaje mradi huu na nini ni matarajio yake, lakini yapi matarajio yetu kwa ujumla kama timu katika mradi huu. Bwana Kevin, karibu sana.
Asante. Kwanza ni ungane na wenzangu kuunga mkono kwamba huu ni mradi mkubwa sana na mradi mzuri kweli kweli ambao ni lazima tukubaliane kwamba unaenda kutengeneza taswira mpya katika mpira wa wanawake nchini Tanzania. Na pengine kwa mara ya kwanza kabisa tunaenda kutoa thamani kubwa kwa juhudi ambazo zinafanywa na serikali pamoja na TFF kama watu halali kabisa wa kuongoza mpira. Wanafanya juhudi kubwa sana. Katika siku za karibuni mnashuhudia kabisa kwamba kuna maendeleo makubwa sana yanatokea katika sekta ya michezo, hasa katika mpira wa wanawake. Ni juzi tu tumetoka kushuhudia timu yetu ya chini ya miaka 18 ikifanya vizuri kabisa na kuwa mabingwa katika ukanda wetu huu wa CECAFA. Lakini kama haitoshi, mtakumbuka kwamba kuna mabinti wadogo ambao walishakuwa mabingwa wa Afrika katika shule za sekondari. Ni swala tu la miezi miwili ambayo imepita. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba namna gani ambavyo wasichana lakini pia wanawake basi wanaenda kutupeleka mjini sisi nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu ndio hao wanatuweka katika kilele cha mafanikio katika masuala ya michezo hadi tunavyozungumza. Kwa hiyo mimi ni washukuru sana RUFFO kwa kuliona hili la kuweza kuhakikisha kwamba tunaenda kufanya mambo makubwa katika tasnia hii ya michezo, hasa katika tasnia ya michezo ya kinadada. Kama ambavyo mnafahamu kwamba kuna elimu ndogo sana ya kuhusiana na masuala ya michezo na ushirikishwaji wa wakinadada katika masuala mbalimbali yanayohusu michezo, lakini pia masuala ya uongozi na kuwezeshwa katika shughuli mbalimbali. Kwa hiyo imekuwa wazi kwamba sasa tutashirikiana katika masuala ya uhamasishaji na elimu, ambayo hii sisi kwetu imekuwa ni nafasi nzuri. Wote nadhani tunafahamu kwamba sisi tuna program nzuri ya Girls Empowerment Through Soccer ambayo tunaiendesha pale Dodoma, na kwa sababu hiyo basi maana yake hii ni nafasi na fursa kubwa ya mabinti wadogo. Programu hii ni ya mabinti wadogo wa chini ya miaka 18. Kwa hiyo maana yake mabinti wadogo tunaweza tukaanza kuwaandaa kutokea kule waweze kuwa kesho taifa zuri ambalo linaweza kuongoza vizuri mpira huu wa wanawake, lakini pia waweze kuipambania nchi yetu katika masuala mbalimbali. Kwa hiyo tangu wakiwa na umri mdogo basi tuweze kuwapa nafasi huru kabisa ya kujitoa na kuhakikisha kwamba kiuzalendo basi wanaenda kuyafanya mambo makubwa ambayo kama taifa tutafaidika katika siku za baadaye. Lakini timu yetu kubwa ya Fountain Gate Princess ambayo inashiriki ligi kuu ya wanawake Tanzania, ambayo kipekee kabisa niseme hapa kwamba dhamira yetu kubwa msimu huu ni kwenda kuwa mabingwa. Sasa mabingwa basi huwa wanajiandaa na shughuli mbalimbali ambazo zinaonyesha kwamba hawa kweli basi sio tu mabingwa kwa kuchukua kombe, lakini wanaenda kutengeneza tasnia mpya na kutoa fursa kwa mabinti wengi kuweza kujifunza na kufikia pale ambapo tunafikiri ni pazuri zaidi. Lakini tumekuwa na program zetu ambazo tunazifanya mashuleni kwa ajili ya kuweza kuwapa elimu mabinti, watoto wa kike wadogo kuanzia shule za msingi mpaka sekondari. Kwa hiyo hii sasa ya RUFFO inakuja kutuongezea heshima katika program zetu zilizokuwa tunazifanya. Pengine tulikuwa tunazifanya pasi kuwa na nguvu ambayo pengine sasa RUFFO wanakuja kuiongeza, kwa sababu wenzetu ni wazuri sana katika masuala ya kutoa elimu ya uelimishaji rika, Na hii maana yake inakuja kutuongezea thamani kubwa sana katika timu zetu za kike na programu hizi za mashuleni ninazozisema. Kundi kubwa la watoto wetu wako katika mashule na lazima tukubaliane kwamba wakiwa kule basi wanapaswa kupata elimu nzuri ili wao wakawe chachu ya mabadiliko katika jamii yetu ambayo inatuzunguka. Lakini zaidi ya yote, Bwana Masanza, utakumbuka kwamba tumekuwa na mashindano yetu ya Gates International. Kwa hiyo pale tunakutanisha timu nyingi za ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Sasa mwaka huu ni nafasi yetu kubwa ya kuhakikisha kwamba tunawaweka mabinti wote kutoka timu mbalimbali, tunawaweka pamoja na kucheza mpira, basi wapate wasaa wa masaa 2 hadi 3 kwa siku waweze kupata semina za kuwaimarisha katika masuala ya kijinsia. Nadhani hii itaenda kubadili kabisa taswira na mitazamo ya wazazi katika masuala haya ya michezo kwa wakina dada. Lakini tumefurahishwa zaidi na kitu kimoja ambacho wanatuletea wenzetu RUFFO, ni kuwaleta wale ma role model ambao wamekuwa wanafanya vizuri katika tasnia ya michezo na utawala, basi waweze kuzungumza na mabinti wadogo ambao wamejiingiza katika masuala haya ya michezo. Kwa na sisi tumejiandaa vilivyo kuona kwamba tunashirikiana nao kwa ukaribu kweli kweli, kwa sababu tayari tuna semina mbalimbali za afya ambazo zitakuja kufanywa na wenzetu wa RUFFO. Timu yetu ya Fountain Gate Princess sasa inaenda kuanza maandalizi ya msimu ujao wa 23-24. Tukiwa katika maandalizi haya, basi moja ya kitu kikubwa ambacho tutakifanya ni kuwaandaa kisaikolojia. Sasa nani anaingia pale katikati kuzungumza na hawa mabinti, kuwaambia kwamba ninyi ni kina dada, unapocheza mpira haimaanishi kwamba udada wako unaondoka, au pengine unapocheza mpira basi wewe upo katika lengo la chini kabisa, unapaswa ufikirie mambo makubwa. Basi RUFFO anakuja pale katikati kwa ajili ya kuzungumza na mabinti hawa, kuchukua jukumu ambalo pengine limekuwa likipuuzwa na wengi, lakini RUFFO niwapongeze sana, Madam Hilda niwapongeze sana, mnaifanya kazi nzuri, na kama mmeamua kuja huku basi kuna kizazi kikubwa mtaenda kukiokoa, na sisi tuko tayari kushirikiana nanyi kuona namna gani tunaweza kufikia malengo makubwa ambayo yanatarajiwa. Na bila kuwashukuru hawa nitakuwa sijafanya haki. Kiukweli TFF wamekuwa ni watu wetu wa karibu sana katika kuhakikisha kwamba hili linafanikiwa, na kwa sababu hiyo maana yake sisi tunawashukuru sana na tunaona juhudi kubwa ambao wanaifanya katika kukuza michezo. Katika swala la professionalism sisi tulijipambanua awali, na ndio maana hata RUFFO wamevutiwa kuungana nasi katika masuala haya. Masuala ya kujali maslahi ya mabinti. Mabinti wetu wanalipwa vizuri tena kwa wakati. Kwa sababu hiyo maana yake tunataka tukatoe elimu na kuwahamasisha wamiliki wengine wa vilabu waone sababu ya kuweka nguvu kubwa katika kuwalipa vizuri mabinti hawa, kwa sababu ukimsaidia binti huyu mmoja ataweza kuisaidia familia yake na jamii inayomzunguka. Kwa hiyo tumsaidie mwanamke ili na yeye aweze kusaidia jamii ambayo inatuzunguka, mimi pamoja na wewe. Asanteni sana.
Ndugu waandishi wa habari, niende kidogo kwenye malengo ya mradi wetu huu. Mradi wetu huu una malengo makuu manne, si kwa umuhimu, lakini ni malengo ambayo tumejiwekea ya mwanzo. Lengo la kwanza ni kuunda mazingira yenye kujumuisha kwa jinsia zote katika soka, kwamba kuweka mazingira jumuishi, mwanamume awe na nafasi ya kucheza soka, mwanamke awe na nafasi ile ile ya kucheza soka. Lakini vile vile lengo letu la pili ni kupinga dhana potofu kwa kuwezesha watu kuthamini mchango wa wanawake katika soka, kuondoa ile dhana potofu kwamba mpira ni wa wanaume tu, mwanamke hawezi kucheza mpira. Lakini vile vile lengo letu la tatu ni kukuza soka la wanawake na kuendeleza usawa wa kijinsia ndani ya soka la Tanzania. Hilo ndio pia ni lengo letu la tatu. Lakini vile vile kushirikisha wanaume katika kukuza usawa wa kijinsia, kuvunja vizuizi na kuunda jamii inayojumuisha katika soka. Wanaume ni lazima tuwashirikishe kwa sababu wao ndo watakaowapa ruhusa watoto wao, wa baba watawapa ruhusa, wao ndo wataweza kukaa nao, kunegotiate na kuwapa haki sawa na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo nilipenda tu kuongezea hayo malengo ya mradi wa usawa mpirani ili basi jamii iweze kuyaona na kuona ni kwa namna gani lengo letu sisi pamoja na Singida Fountain Gate kwamba lengo letu ni jema kuhakikisha kwamba jamii inashirikishwa, lakini wanawake wanapewa nafasi ya kushiriki kwa manufaa katika kitu ambacho wanakiamini, ambacho ni kipaji chao, ambacho ni mpira.
Bana, maneno yanaeleweka eh?
Amezungumza vizuri sana hapa Madam Hilda, lakini Mr. Kelvin amezungumza vizuri sana namna ambavyo tumeupokea mradi huu. Sasa hayo yote yaliyosemwa hapa ni ya njema hiyo ambayo imezungumzwa hapa, inaenda kuhitimishwa hapa kwenye karatasi. Hii ni hati ya makubaliano ya haya yote haya ambayo mmeyasema. Sijakawa natupiga bla bla hapa. Yote yako humu. Kwa hiyo tutafanya zoezi la kutia saini kwa pande mbili, ambapo kwa upande wa timu yetu itawakilishwa na Mr. CEO, lakini kwa upande wa RUFFO madam ataweka saini yake hapa. Ila kabla tujafika huko, nafikiri turuhusu maswali machache kwa ajili ya ufafanuzi na maeneo ambayo hayajaeleweka. Karibuni. Karibu.
Tatizo ni kubwa, na ukubwa wa tatizo sio tu kwa Tanzania. Tatizo ni kubwa duniani kote, kwa sababu masuala ya usawa wa kijinsia kwanza sio swala la kwenye mpira peke yake, lakini usawa wa kijinsia ni katika masuala yote ambayo yanamhusu mwanamke. Kwa hiyo nikisema kwa ukubwa kiasi gani, labda niseme kwa asilimia zaidi ya 50 tatizo lipo. Kwa sababu hili tunajumuisha na masuala kama nilivyosema na masuala mengine yote, haki ya kucheza, haki ya kujichagulia kitu cha kufanya, haki ya kusema kwamba hiki ndio kitu napenda mimi. Kwenye mpira wa miguu wanavaa vikaptula, je, hiyo body autonomy wanakuwa nayo kama mabinti? Jamii inawachukuliaje? Huyu labda ni Muislamu, natoa tu mfano, lakini anavaa kapensi ili akacheze mpira, jamii inamchukulia. Kwa hiyo tatizo ni kubwa, na swala la usawa wa kijinsia linaongoza katika kurudisha nyuma maendeleo ya mwanamke, na ndio hapo tulipoliona tatizo tukasema kwamba tunaweza kushirikisha nguvu pamoja na wengine wanaofanya katika haya ili kuweza kuleta usawa mpirani.
Umeona nini? Karibu.
Asante. Kila kitu lazima kiwe na sehemu ya kuanzia. Singida Fountain Gate ni sehemu ya kuanzia. Tunaamini na timu nyingine labda wana kitu kinachofanana na sisi, lakini sisi kama RUFFO tumeona ni lazima tuwe na sehemu ya kuanzia. Hatuna timu ya mpira, timu tulioiona ambayo tunaona tunaweza kuanza nayo mradi ni hii, na ukweli ni kwamba pia kwa sababu Singida Fountain Gate wenyewe wana timu na center ya mabinti ya mpira. Kwa hiyo tumeona ni sehemu sahihi tukianza nao katika umri mdogo mpaka hawa wakubwa ambao wako tayari wameshakuwa wakubwa. Kwa hiyo kwetu sisi kuanza na Singida Fountain Gate niseme kwamba ni mwanzo wa kushirikisha mabinti kuanzia wakiwa katika umri mdogo ambao wanalelewa na Fountain Gate na kuja kwa wengine. Na hatutoishia Singida kama tulivyosema pale mwanzo, tutakwenda zaidi. Labda kama mkurugenzi hapa na kitu cha kuongezea.
Ya, niseme mazingira rafiki ya Fountain Gate Princess yanawavuta RUFFO na washiriki wengine kuweza kuona namna gani ambavyo tunaweza kushirikiana katika kufikisha ujumbe mbalimbali kwa jamii. Tumejipambanua sio tu timu ambayo inataka kucheza mpira mzuri uwanjani, lakini pia itengeneze mazingira rafiki ya mabinti kuweza kucheza mpira na kuishi maisha yao. Nimesema hapa masuala ya mikataba, lakini pia masuala ya salary kwa wachezaji ni mambo ambayo kwetu sisi tunayaendesha katika uweledi mkubwa. Kwa hiyo RUFFO baada ya kufanya upembuzi wao wameona kwamba tunapaswa kuwa sehemu ya kuanzia, kwa sababu lazima na wewe utazame watu wa kuanza nao kama mfano, ili ukisema kwamba nataka angalau tufike hatua hii, unaisema hatua kama waliofika wenzetu. Kwa hiyo ni jambo zuri, najua unawaza kwa nini kuna wakongwe na hawakupata fursa hii, lakini na sisi ni kati ya klabu kubwa kabisa nchini Tanzania. Kwa bahati nzuri sana na kaka zetu nao wanafanya vizuri wa Singida Fountain Gate. Kwa hiyo tuko sawa.
Sasa.
Kipindi nazungumza nimesema vizuri kuhusiana na faida kubwa ya mradi huu ambayo tutaipata. Kama wanataka kufanya maboresho makubwa ya maslahi makubwa ya mabinti hawa, basi kwa kuanzia pengine sisi tunaweza tukawa wafaidika wakubwa, kwanza kielimu, lakini pia hata kimanufaa kwa maana ya masuala ya fedha pamoja na uwezeshaji mbalimbali, kwa sababu utagundua kwamba kuna upungufu mkubwa sana wa rasilimali kwa ajili ya kuendesha mchezo wa mpira wa miguu kwa wanawake. Kwa hiyo sisi kuingia kwenye makubaliano kama haya, RUFFO anaenda kuwa sasa kama mtetezi wetu na kuwavuta. Wamezungumza vizuri sana mwanzoni, tunataka kuwavuta wadhamini ambao wanaona kwamba kuna fursa kubwa katika mpira wa miguu kwa wanaume, waone pia kwenye timu za kike kuna uhitaji na fursa kubwa sana waweze kuwekeza, na hapo ndio ambapo faida kubwa ambayo sisi tutaweza kuipata kama Fountain Gate. Hili ni tukio endelevu. Kwa hiyo Tunaogopa kusema kwamba kuna ukomo kwa sababu bado kuna vizazi vinaendelea kukua, na sisi tunaanzia miaka 2 kuwakuza hawa mabinti mpaka kufikia hapa ambapo wapo. Kwa hiyo tutaenda nayo mpaka pale ambapo tutaona kwamba jamii imepata kuelimika kweli kweli.
Mike, yeah.
Raising Up Friendship Foundation kwanza ni asasi isiyo ya kiserikali ambayo inajihusisha na masuala ya malezi, ulinzi wa mtoto, usawa wa kijinsia, lakini vile vile kuhakikisha kwamba vitendo vya kikatili kwa wanawake na watoto vinaondoka kwenye jamii. Kwa hiyo utaona tuna nafasi kubwa, tuna uwanja mpana wa kuweza kusaidia wanawake, watoto, mabinti katika masuala hayo. Kwa hiyo masuala ya kufanya advocacy, kwa masuala ya utetezi kwenye masuala ya kisheria, masuala yote hayo sisi tunafanya. Lakini kutoa elimu pia na mentorship programs ni sehemu ambayo tunaifanya kwa wanawake na watoto. Ndiyo tunafanya kwa wanawake na watoto, lakini vile vile tuna sessions ambazo tunazifanya kwa wanaume kama tulivyosema. Lengo letu ni kushirikisha pia wanaume katika kuhakikisha kwamba wanawake wanapata huo usawa ambao tunausema sasa hivi. Kwa hiyo yes, wanayo nafasi na tuko kama tulivyosema, mradi wetu unaanzia Singida Fountain, lakini utakuja kukua na kwenda kwenye vilabu vingine pia. Kwa hiyo na hilo ndio lengo letu kubwa, tusiwape faida tu wasichana wa timu moja, lakini na wengine wanayo nafasi ya kupata hivyo.
Lakini kipaumbele kwa princess wetu kwanza.
Yes.
Tuweke vizuri. Jamani, maswali mawili ya mwisho, lakini kuna kitu ulisema hapa mada katika timu ambazo ziko organized, ambazo zimejipanga vizuri ni timu yetu.
Sawa sawa.
Unaweza kuona kuna princess wengine lakini wanaitana kipindi cha mechi tu. Hujui ofisi, hawana hata kambi. Kwa hiyo unaona walikuja sehemu ambayo ina taasisi ambao wanaweza kuwapata wanawake kirahisi wakawafikia, lakini pia ikawa ni sehemu nzuri ya kuanzia. Maswali mawili ya mwisho.
Kama ya gender inequality, yani kunapokuwa hakuna usawa, gharama yake ikoje? Mwanamke ambapo anakosa haki yake ya msingi, anaingia hasara yeye kama individual, kama mtu, familia yake inaingia hasara, lakini vile vile na taifa linaingia hasara. Hii leo mwanamke kwa mfano binti ambaye anacheza mpira akifukuzwa tu bila kupata stahiki zake, akifukuzwa tu bila kupata haki zake, ni kwamba tumepoteza nguvu kazi ya taifa, tumepoteza pato la taifa na tumepoteza kitu kikubwa kwenye taifa letu. Kwa gharama ya mradi inabaki kati ya RUFFO na Singida Fountain, lakini hiyo gharama ya kutokuwa na usawa kwenye mpira ni kubwa zaidi kuliko gharama ya uendeshaji wa huu mradi. Huu mradi kwa sasa tunaingia mkataba wa miaka 5. Yes.
Swali la
Okay, umeongea mambo ya tekniko zaidi, sijui mambo sijui kiwango nini, kwenye kiwango nafikiri mkurugenzi hapa atajibu. Sisi tunacho mradi wa usawa mpirani si mradi ambao unakuja kuharibu bajeti ya timu. Si mradi ambao unakuja kuleta kitu kipya kwenye timu kwamba yani kwa sababu kuna usawa basi hata kama pesa ambayo haipo mchezaji aweze kulipwa. Hapana. Lengo la mradi huu ni kuhakikisha kwamba wanawake wanapata stahiki sawa zile ambazo wanastahili kama ambavyo wanaume wanapata ile privilege ambayo wanaume wanakuwa wanaipata. Lengo la mradi wa usawa mpirani ndio hilo. Lakini mwanamke pia kuweza kujitambua na kuweza kuonyesha uwezo wake, kwa sababu hayo yote ni vitu ambavyo vinajengwa, na ili aweze kuonyesha uwezo wake, ili apate hiyo pia kulipwa vizuri, ili asinyanyasike kingono, kwa sababu tumeona pia kwenye michezo hii kuna masuala ya rushwa ya ngono, kuna masuala ya kudharaulika jamii tu kutokuwakubali na vitu vya namna hiyo. Hayo yote ni masuala ambayo yataingia katika mradi huu wa hapo. Kwa hiyo kwenye masuala ya kiwango cha malipo, kwenye masuala ya timu ina uwezo, timu haina uwezo, nafikiri ni masuala ya ndani ya timu ambayo wao wanaona ni kwa nini. Lakini vile vile pia tutakuwa tunaona, kwa sababu kwa kupitia mradi huu tutakuwa tunaona kwamba amekuja sponsor wa namna hii, kwa nini anaenda kwa wanaume na kwa nini aje kwa wanawake na vitu vya namna hiyo. Tunajipambanua vipi? Itakuwa ni sehemu ya mradi kuwawezesha mabinti, kuwatrain, kuwafundisha namna bora ya kuweza kujibrandi na kuweza kuonesha kwamba wana uwezo wa kucheza mpira vizuri, wakalipwa vizuri na kuvutia au wadhamini ili waweze pia na wenyewe kuwekeza zaidi kwenye soka la wanawake.
Sababu tunataka sponsors waende kwenye vilabu vya kike, lakini hatutengenezi mazingira mazuri kwa vile vilabu vyenyewe ili sponsor aweze kuvutiwa na mazingira husika. Kwa hiyo kwanza tuweze kuwapa elimu kama ambavyo RUFFO wanasema, tutatoa elimu hii sio tu kwa wachezaji, hata kwa hawa viongozi ambao wanaongoza zile timu, ili waweze kuona kwamba kuna sababu ya kutengeneza mazingira rafiki ambayo baadaye yatamshawishi sponsor aweze kuwekeza pesa, na kesho na kesho kutwa basi mabinti hawa waweze kuwa ni wakombozi katika familia zao, jambo ambalo linawezekana kwa 100%. Asante.
Jamani, maswali mengi majibu yake
Ya mwisho.
Tusaidie tuko kwa Singida.
kwa ajili ya picha kuonesha kwamba mradi mkataba umesainiwa na ni rasmi sasa. Ushirikiano kati ya taasisi ya RUFFO na Fountain Gate Princess, timu yetu ya wanawake, unaanza utekelezaji wake rasmi baada ya kusaini hapa. Tunashukuru sana, kipekee mnaweza mkakaa. Kipekee tunawashukuru sana na tunaomba jamani, muwe mabalozi, waandishi wa habari, ndugu zangu, tunawategemea sana katika hili, na msisite mnapokuwa na maswali au mnapokuwa mnataka kufanya chochote kuhusiana na maswala haya, basi tayari mnajua pa kufika. Mtafika kwetu, lakini pia mtafika kwenye taasisi ya RUFFO, watatoa ushirikiano wa kutosha. Tunaenda kuwa na vipindi na program za vipindi pia maalum kabisa kwenye vituo vya vikubwa vya radio nchini, lakini pia tunatarajia hata television huko baadaye, ili kwa lengo la kufikia umma. Huu ni mradi wa kijamii, ni mradi mzuri ambao unaenda kuleta usawa wa kijinsia katika michezo. Kwa hiyo kubwa la kwetu leo ilikuwa ni hilo tu. Naona hapa kuna viongozi kutoka kwenye timu ya wanawake, yupo Agustino hapa my brother, lakini pia yupo mtendaji mkuu Mr. Kevin. Upande wa RUFFO amekuja peke yake dada. Kwenu ko okay, Mr. William pia naambiwa yupo hapa. Anaitwa Amos.
Amos na Henry.
Wapo hapa lakini hawataki kutokea kwenye kamera. Mngekuja watu waone kwa sababu wanataka kuwafahamu pia. Asije akaonekana yuko peke yake. Sasa nimesema yuko peke yake wakati tunazungumzia mambo ya usawa. Mngefika basi hata kwa uwakilishi tu. Usawa ni vitendo, si maneno maneno, vitendo. Au wanatoka taasisi asasi ambayo sio ya kiserikali ya RUFFO, na ndo hawa tunashirikiana nao, tutaenda kushirikiana nao katika mradi huu katika kipindi chote ambacho tumesaini hapa. Kwa hiyo mnaweza mkawaona hapo. Wako vizuri. Mimi kwa nasema Ida huko mwenyewe lakini wako vizuri. Kwa hiyo sisi tumefurahi sana jamani, tumefurahi sana na tunawashukuru sana RUFFO. Karibuni sana Singida na mmekuja wakati mzuri kweli. Mkaribie Tanga. Tuna mechi nzuri tarehe 10 Tanga dhidi ya Simba Sports Club, ngao ya jamii. Mje pale, tunawakaribisha kama wenzetu. Mshakuwa wenzetu sasa. Niwatakie wakati mwema na asanteni sana kwa
Na mtazamaji wa Azam TV.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in!